Hello, beautiful people from wherever you're watching me. Thank you so much for tuning in and welcome to another exciting episode. This is The Recapp Show. My good name is Victor Odhiambo, a boy handsome home and away. Na kama una masharti, sharti uiname, manake mimi sitishwi na sitishiki, sitingiziki. Yeah, amazing, amazing. This is the first day of the month of April, a month where I say it's a month of beauty, a month of brains, because it's the month of my birthday. Yes, this is the month where watu ambao wako na akili walizaliwa, watu ambao ni funny, watu ambao ni handsome, a boy handsome kama mimi. Ni hii mwezi. Yeah. And this is the first day, and this is the only day in the calendar of this country that you're allowed to lie in the name of it's a fool's day. So unaweza enda pale uko Diani, you're manifesting Diani, but you can lie and say I am in the jam, niko hapa kwa jam tu. After all, it only takes 45 minutes between that to Nairobi. Yes, niko kwa jam, babe ni jam. So you can do that and prank them and say it's a prank, it's April Fool's Day. This day is very amazing. I think I need to do a Fool's Day with my people here. Should I run out of set? Tonight you have an amazing, amazing content lined up for you. And sorry, we're not going to start with the music part because the person was supposed to do it, amechelewa kidogo, and we can't wait because time is of greatest essence. We have tried our best. We cannot still reach her until this time, but we will just continue. You understand? But next week, someone else will come here with a good voice, and we're going to see what they're going to do to us. Just how, because we are a product of talent, and everyone is a product of talent, and talent pays. Otherwise, this entire week has been a week of celebration. The KCPE's results were out, and people have scored high. And we are still debating on is the private school superior than the public school, and the entire issue that's going on around this country right now. But what I'm saying is, see yo yo, it's just about matter of performance and everything good. But I'm hoping everybody is there at home as you did your KCPE. Congratulations to every one of you. Everyone is a champion. And as Magoha had said, everyone ataenda pale hivyo nini? Ataenda secondary according na way tuko nayo. But life does not end there. Just keep on working hard. Life is offering a lot to us. Na haimaanishi tu masomo pekee inaweza kulisha, but read because brains also matter in this life. Speaking of matters KCPE, Wakenya hawawezi pumzika. Kitu ikitoka lazima itrend. I think we are tired with the politics of this country right now. We just want to escape from it as soon as possible. Anything comes in, we want to make it trend so that we can evade politics in the entire nation. Now people are trending and saying that Reverend Victor, not Victor Kanyari, but that Reverend Victor, that small pastor. After they say that Reverend Victor sat for his KCPE examination and scored 227 marks wa Kenya. Wakasema 27 ilikuwa ya kutoa. Jamani, kwani ni M-Pesa? Na ati alipata CRE over 90. Yes. But I want to tell you, you are very wrong. Because pastor is not happy with whatever you are saying. Now, pastor is claiming that he did not do the exams. He is actually in grade 6. People, huyo ni mtu wa CBC. Jamani, msikuwe mnaingiza watu wa CBC kwa stories za watu wa 844 system. Huyo ni pastor. Sasa maybe hata amenini, amekaa pale ame major na preaching. Tengenezeni madhabahu. Will be a great pastor in this nation. Imagine learning pastorhood from grade 1 to grade yani. Sasa kampuni inaitwaje? Grade campus for theater. Ni theology. Huyo pastor tutakuwa anasikia injili ambazo zimestunya, injili zimeomoka, injili zimegraduate. And then, Reverend Victor, I am praying for you because I know you are a gold, you are a man of God, and no weapon fashioned against you shall prosper. Say amen, Pastor. And lest you forget, I have patience. Ask around. I have patience and I have no shame. Uko grade 6. In 2 years takuwa grade 8. Wanafanya KCPE pia ama yao hakuna? Hawana KCPE? Sasa nitajua aje kama alipita? But I have patience. I will find out if you came out with a theology in pastorhood or you got 400 marks. Lest you forget. Anyway, guys, it's now time for the Transic Flash.
And tonight I have a lot aligned for you and ni mingi mpaka imebidi ni shorten. So I hope nitapata time nimalize zote. But if I don't, I will just give you some little thing that I have here on the Transit Flash. There are like 6 stories, but if I get time, you know how I do it. I'll try to bring other aspect. But today, si show ya kucheka kidogo, the show is serious. We are doing the clapping Oscars. Yes, it is very serious like that. Now, tonight we are looking at the promises that came after the KCPE. The taste, or can I call it the taste of death? And once bitten, twice ni wewe. Yeah, twice is never shy no longer. It is now twice ni wewe. Yes. With that and so much more, we see the return of musical Mutua Cherargei. Cherargei, okay, Senator of Nandi, Honorable Cherargei, had a drama in court. That is also coming up. And then before we forget, we have the slapping Oscars, and that is a slapping show we have for you tonight. So the show is very slapping. Director unaweza cheza na hiyo, utaweka hapo. The show is yes, umeget?
Oh, wow. Oh, wow.
Hivyo umecheza kama wewe. Yes, the show is slapping. Now, I told you, time in, time out. A broke Luo is a pretender. Next, Luo is not a tribe. Luo is a lifestyle. You don't listen. Now, let me write down this point so that you can get it inside your heart that I'm not lying. Okay, watu wa KRA, sorry. Mimi. Yes, mimi ni Mjaluo Mkikuyu. Handshake inafanya kazi. Sasa, Dola Kabarry, a Luo musician. Yes, you know him. Tuko na ngoma yake kweli, naona cheza tusikie kidogo. Hapana. Okay, hakuna. Dola Kabarry is a Luo musician. Now, Dola Kabarry and the wife surprised their daughter with a brand new Toyota Prado worth 6 million shillings. And if that's not okay, akaongezewa simu ya takriban more than 100,000. This is after their daughter got a 400 marks in the KCPE exams. Now, it's the aspect of you promise me something, you give it to me. Unajua hapa mimi, the last time, unaona hii mambo yote nimesema hapa, Luo is not a tribe, that is a lifestyle. Penye mama yangu anachoranga line, ni hapo kwa keeping the promises. Kwa sababu 15 years ago, nakumbuka ni kama ni jana, alinipromise anibuyia baiskeli nikipata maximum, kwanza ilikuwa nikikuwa number 1. My son, ukikuwa number 1, nitakubuyia baiskeli. Guys, let me not lie to you. Until this day, I am riding a bicycle, but mentally. Niko tu Futsubishi, thinking that my mama will buy a bicycle. But I've outgrown that. And it's a culture we have in this nation. How many times we promise mtoto wako pale mtaani utambuyia baiskeli na mpaka wa leo ni mentally tu unamchezea tu akili. Baba, sasa ukipita mtihani next. Next sasa nitakupeleka Mombasa. Mombasa ikifika unamwekea chumvi kwa besheni mnaogelea, it's a beach. Life is very crazy. But it proves to you that you need to keep promises. And then we wonder why wale watoto wa wajaka wanaendelea sana huko chini. It is because of the mentality. You give them a promise, you keep it. It makes a kid anazoea, anasema nilipita mtihani nikabaiwa TX, nikipita form 4 nitabaiwa jet. Who knows? Si hapo unaambia mtoto wako ati unajua mtoto wangu ukipita nitakubuyia pizza. Akipita unampikia ugali. That's how we are creating corrupt people in this country. Ndio maana mheshimiwa akiingia power anasema nitawatengenezea lami. Akiingia anatoboa lami, tunakuwa na potholes. Yes, it is very bad like that. And that's why you see hapa hivyo kwetu, from where I come from, my mom calls me Captain Odhiambo. You know, I wanted to be a pilot. But the problem is ni kama ilikataa. But you understand, my mama used to call me Captain Odhiambo. My brother is called Engineer Brian. Yes, it is the mentality. When you call your kids with such names, they grow up knowing that I'll be a lawyer, I'll be a captain. But if you go there calling them pundamilia, unamtusi mtoto akitoka hivi kidogo unasikia ng'ombe ya taifa. So yatakuwa tu ng'ombe jamani. Try to nurture this thing and bring that softness. It will bring great result into this country. Okay, nimesahau. Nimeambiwa time nakimbia, naongea sana. In the other stories, we are looking at this man. There's a man who took his vehicle to a garage. When he took his vehicle to a garage, anapigiwa simu ati gari yake imeanguka. Ati bro, ni aje? Are you okay? Are you doing fine? Yes, I'm doing fine. I'm just in my house. Now, this happened after a mechanic took the vehicle to a road test and the vehicle crashed.
Personal car yako, what happened?
Yes. I took it in the garage in the morning.
Leo?
This morning.
What happened?
I left the car to itengenezwe kwa garage.
Yes.
Si mimi vile unaacha gari yako itengenezwe, wewe unarudi nyumbani.
So hawa mwenye amekufa ni nani?
Si ni mechanic hiyo ilikuwa anaitengeneza.
Gari ni yako?
Si gari ni yako.
Mechanic wangapi wamekufa, watu wangapi?
Sasa siwezi kuelezea wewe juu mimi ni vile unaacha gari yako kwa garage. Kuuliza nasikia ati gari imeisha, mechanic ameenda road test.
Wewe una makosa.
That's the only information I have.
But gari
Which is quite unfortunate. This is something I'm trying to call like a taste of death or a brush with death. Because kama si mechanic inamaanisha ingekuwa umse mwingine. But condolences from we as a Recap Show fraternity, we want to say condolences to the family that for the loss of the mechanic. He's a great mind, and I'm hoping people next time be careful. Now, for this other guy though, I am just imagining ingekuwa mimi, nimepeleka gari pale hivyo car wash. Okay, garage, let's say garage. Mtu wangu umelala hapo hivyo mtaani, umelala umesikia usingizi imeingia kabisa, simu yako inaingia. Unashangaa, mbona niko na missed calls mingi hivi? Ni missed calls 1055. Kumbe watu on the ground wanasema we have tried reaching him, his phone is not getting inside. Picha ya gari yako imetambaa kila mahali. Guys, you think you have lost this guy. And then they saying they create a group and said we are standing with Odhiambo's family. Wewe unaamka unashangaa, standing with Odhiambo family. Unauliza, guys, why are you standing with me and I'm sleeping? That will be the first group. Watu wata left ni kama ni dhambi. Utakuwa unacheki, wee, left, rain, left, jumped, left. Oh, Jesus, left. Oh. But that guy, I'm hoping you're doing fine, guys. Mungu tu ndiye amekuonekania juu sasa ingekuwa vibaya sana pia ungeenda. Now on to other stories, we are looking at Cherangany member of, okay, before niongelee mambo, acha niongelee mambo ya kifo tumalize, alafu tuanze sa jokes. Sasa tukianza kuongelea jokes alafu ikuje kifo na kidogo itakuwa mbaya. Now there's a guy, you remember the story that happened earlier this week where 5 people died after consuming illicit brew in Bungoma County. Remember that story? Director wachezee kidogo ndio to brush memories.
After being treated and discharged from the hospital on Thursday, Eugene returned to the poisonous drink that killed 5 others. He was rushed back to the hospital where he died.
Nilianza kuumwa na macho na tumbo, alafu na hizi kizunguzungu kiasi, hauwezi kutembea tena.
Now, 5 people died and there were survivors. Now, one of the survivor, after complaining about the stomach and the shenanigans, and after that guy complained about that stuff, he went back to the lion's den to drink yet again. Ule jamaa wa tumbo yangu ilikuwa ishazoea hiyo pombe. Ni Mluya. Acha niongee na accent ya Kiluya. Yeah. Bramwell, nakwambia yako nimekunywa kwa ile pombe imenitantisha tumbo, nimesikia yako uchungu kwa hiyo tumbo. Lakini sasa tumbo yangu sasa ya unajua ile mambo ya kwanza nilikunywa tumbo ilikuwa na familia na hiyo pombe. Sasa imekuwa familiarized. Sasa nitarudi kitoko nitambarise kitoko sasa tumbo yangu it feels soft. Haitakuwa na shida. Kwa sasa nasikia pain imepungua. Which makes me wonder, this country we are not even moving forward. Now that's another life lost. You know, even if we do this thing in any way, tuanze kusema leo tutafanya crackdown ya hizi pombe, zitakuwa zinashikwa zinamwagwa. Zinashikwa zinamwagwa. Haifanyi huyo msanii alikuwa anapika asipike. Because no, this thing running like inaruningi kwa damu. You understand? Look at this. Mama yako alikuwa anapia anatandika pombe pale, ameenda na una fee. What's stopping you from going? Because hustle is hustle. Utaenda pale chini ya maembe utengeneze juice, familia yako iende njaa, unajua penye mnaweza tengeneza hiyo. I think the entire aspect needs just to come from the government itself. Find way of licensing the brewers huko down. Juu pia ni kama ni breweries zao pekee yao pale hivyo kijani. Wafundishwe how to make a breweries okay, na ikuwe safe for consumption, because that can support the GDP. That is business itself. Tuache kupita pita around the bush ati wamapima ni wabaya. Let us go and make a standardized way of making this alcohol and make business from that. That is a tax there. Hapo ni tax. Tunapoteza tax. Siongee sana. Mimi mambo ya hii mambo hata mambo ya serikali mimi sijui. Ezekiel Mutua is back. Nikisema hivyo najua Eric Omondi anakasirika vibaya sana. Anashikwa roho inataka kuvunjika. I mean, how do you tell me? Okay, then nianze kwa story. Ezekiel Mutua has been appointed as the new CEO of the MCSK. That is music. Eh? Okay. Tuachie hapo. Just you to explain. The Music Copyright Society of Kenya, MCSK.
This is what the boss had to say after being appointed as the new director, the new CEO of the MCSK. Now, congratulations, Ezekiel Mutua, for having landing that good job. May God bless you so much and may your endeavors always go higher. The only problem I have is with my artist people like Eric Omondi, the Sauti Sol, who are not taking this thing lightly. Wamekasirika. Yeah, it's like you're making 10 steps ahead, you're making 100 steps behind. That's what the Eric Omondi is describing it, which is quite unfortunate. I don't know why they're saying that, but ni uchungu. Unajua, acha nikwambie why Eric Omondi is feeling pain. So unajua Eric Omondi was praying for firing Ezekiel Mutua. Alipiga Ezekiel Mutua kalamu. Shida ni hiyo kalamu sasa itakuwa na sign check ya kuwalipa. Music copyright. Yeah, unajua, and I know Ezekiel Mutua is a very democratic guy. This is the guy who is trying to bring sanity into this musical world. Sasa atakuwa amechukua wanamuziki wote na career zao, pesa zote wamepata za copyright zinawekwa kwa hazina moja. Hazina ni kama ile one basket. Alafu ana divide by the number of wasanii. Sasa utakuwa unasikia Eric Omondi 1 bob, Sauti Sol 25, Omolo Khaligraph Jones 10 bob, Willy Pose, Willy Paul 5 bob. Yeah, sasa watakuwa anazua. We are yet to see a fight when it's coming, but he promised that we're going to fight for musicians and to bring change. We're hoping you're doing that. Others, as you're doing that, tafadhali make sure umeandika kazi. Ezekiel Mutua, andika mi kazi hapo, naweza ingia kwa ofisi nikusaidie pia. I know what you can do in that. On to other story, we are looking at the Nandi Senator Honorable Cherargei. Hiyo jina ni kali manze. Cherargei. Cherargei on Tuesday caused drama in a court session where he was accused of ethnicity. Check out that video.
My position, Your Honor, why are you rushing to my status in the society?
Respect our space. So please stop interrupting the proceedings. If it gets to that, we are going to have you.
I'm just like any other Kenyan, and I should be treated equally, not because of the status or position I have.
I repeat again, we respect you.
Just like Your Honor, since morning,
Kindly respect our space if you're not.
I'm respectfully saying this. Since morning, I have been raising serious issues, but you have found it wise to ignore.
So I did not ignore their rulings.
Because it looks like, and your argument has been simple, since this is an old matter. I thought it doesn't affect whether justice is delivered today or yesterday or the day after. Your Honor, I beg to listen to me, because this would be unfairness.
That the evidence I shall give in this court.
This
And from there you can get that the judge is so mad. Judge is so mad mpaka unakumbuka ile vitu tulikuwa tunafanya tukiwa watoi, akaleta ndani ya court. Nakwambia Cherargei yake wewe, Cherargei 1, Cherargei 2, Mheshimiwa 3. Ai mheshimiwa, kama sio koti. Kama sio koti na wewe ukuwe mshashimiwa. Kungenuka leo. Hapa leo kungenuka. Yeah, but now they are calling DCI to go and sort the entire issue. But Cherargei, that is not a good thing to do in court. So what are you trying to say? What if an ordinary Kenya go and do that? Sasa ungekuwa umeumia, uende kama Mkenya ufanye. It shows you how power is misused in this country. But we hope justice will be served. Kwa sababu niko sure judge karibu slap huyo na Cherargei. Ni vile tu hawezi. Speaking of slaps, I'm sure everyone has seen this by now. This week, Monday started on a high note after this happened at the Oscars. Wachezeni wakuwe familiarized with what was happening.
Rock joke was meant to slap, but it slapped in a different way. God dang it.
Oh, wow. Oh, wow. Oh, wow.
Now, if you didn't understand the part of the video that happened at the Oscars where award-winning artists were being given awards. Now, Will Smith went on stage to slap Chris Rock after he joked about his wife. Now, guys, next time usicheze bibi ya mtu, because bibi ya mtu can go to that very quick. It is very dangerous. We can admit that one thing kwanza, the show was very fire and everyone had high spirits. There was only one person who was under the rock that day. Yeah, The Rock. You understand, eh? Now I'm just wondering, sasa nikuulize, what if, okay, should I say what if, or next time they should put the real Rock, The Rock, to host the events, alafu ampatie jokes kama hizo. Eh? Aambie Will Smith tuone kama ataamuka. Because I'm sure this is the face he will be making. Yes, and then rudia video nikuonyeshe kwanza. Because people are wondering what was happening. Why was Will Smith slapping this guy after laughing, after the joke? Umeona hapo nyuma, who is that? Huyo nani? Huyo ni Mkenya. When you see a Kenyan, you see a red flag. Stop seeing maroon colors. When you see a Kenyan, that's a red flag. Sasa, my version is this, that Lupita Nyong'o aliambia Will Smith, bro, Unaambiwa hivyo bro, mimi siwezi ambiwa hivyo. Cheza chini, cheza chini, cheza chini manze, cheza chini. Ah, mimi wife yangu haiwezi ambiwa hivyo bana. Mimi ningekuwa nimeamka bana, ningekuwa nimechangamka. Ati walai. Anaangalia bibi yake hivi anapata Jaden Smith amefanya macho hivi. Amezungusha, you know I can't roll my eyes. Mtaanza kusema oh nimejoin, I have lost another one. Akafanya hivi macho. Will Smith akasema yes, let me fight this battle right now. Nisifight nyumbani. Imagine going home after kama angeslap hiyo kitu angeenda home angepata mambo. But yeah, you were just there, babe, surely you were just there watching someone humiliate me on live stage. It shows you how men can go extra mile to avoid these wars from the house. Now, if you're thinking that this slap went on the wrong side and you want Chris Rock to apologize, then let me tell you, you are wrong. At this avenue, Chris Rock should not apologize. Otherwise, he's supposed to say thank you to the guy. Do you know why? Because after the slap, he apparently sold out tickets for his comedy show. Sasa Chris Rock akitaka kuuza events, aenda pale anaambia Will Smith, nipige slap, ni sell tickets zote. It's a very, very amazing. There's a clip that has been going viral in this country. This is after police jumped into a car through a window. I am wondering alikuwa anatafuta ni sijui kama ni 50 bob ilikuwa inamuingiza lakini sijui. But what I want to say is that was a window of opportunity. Now next time guys, if you want an opportunity like that, jump into the windows of opportunity. Pita hiyo video before 20. Director, moja ya mwisho before niende, moja moja before niende, ngoja. Afghanistan people are trending this week. The Talibans, those Talibans in Afghanistan who are taking over the Afghanistan nation. This is after they say that if you don't have a beard in that country, hauingii kazi. Director, hawezi weka ruli huku hivi, nimechoka, naenda nyumbani. Ah, we'll be back. Welcome back, beautiful people. This is the Recapp Show. The hashtag we are using tonight was hashtag the Recapp Show. We have had an amazing, amazing show kutoka huko mbele. Nilikuwa nataka kuwepa kazi. Unajua leo ni April Fool's Day. Nikadanganya director sina ndevu aniache, akasema ni Afghanistan. Sasa nimerudi. And I'm hanging out with two personalities. Kila mtu hapa ni personality. Media personalities. How do you feel to be a media personality?
I feel great.
It's not a fruit of free. It is not April Fool's Day. It is not April Fool's Day. You are trying to make us here feel bad. Okay, let me just start by letting them introduce themselves. Ama.
Okay, sasa. Mimi naitwa Edmund Mwadime. Na Gumzo Huru.
Gumzo la siasa. Gumzo Huru.
Yeah.
Jimbi. Jimbi anabaki kwa Jimbi.
Jimbi ashawika sana. Sasa hizi ni kama
Yeye kwa kifaranga. I introduce yourself.
ni ngumu sana kusikia.
We have Pauline Kamau jiintroduce.
And I'm Pauline Kamau.
Jina yako tu inaishianga tu hapo.
Pauline Kamau, eh. Ni mbili tu.
This is Pauline Kamau.
Ya katikati.
Ni mtu wa talanta, ananusa talent. Huwezi nusa yangu bu. Am I talented?
I'm Caroline Bive.
Now it is the first day of the month. And it is high time I say this, that in this day, girls are the liars of this entire globe.
Ukweli hapo hujakosea bro.
Nimesema ukweli.
Hapo umesema ukweli.
Ni ukweli, ni ukweli mtupu.
Na wakidanganya huwezi jua.
Yes.
Na unajua leo this is the only day that ukidanganya haupanishiwi. Utasema tu it was April Fool's Day.
Inategemea anadanganya kwa nini.
Utakuwa kuna sababu ya kukataa, si ndio?
Lakini mbona niangalie hivyo?
Sababu najaribu kufikiria. Ushaipata ati msichana anadanganya? Ni kudanganya na ujue na kudanganya. Siku gani hiyo?
Guys, welcome. This is the Recapp Show. This is the part we do the game show because tukianza kuargue hapa tumaliza. Unasikia anaweza kuwa anadanganya sasa hivi tunasema ni kweli. Okay. We do what we are doing best. This is the charades game and it's now team boys versus team girls necessary. Na mwenye analose anafanya nini? Atafanya nini? Mwenye analose afanye?
Aoshi hapa ndani.
Eh.
Sijasema hiyo lakini.
Usijitafutie kitu utafanya.
Si leo si ni Fool's Day.
Hapana, si Fool's Day.
Okay, mwenye ana lose anapigia CEO anamwambia I am resigning.
Hey!
Hata kama anataka tuende, ufai kuchukua na hii njia.
That is amazing. That should be a daring moment. It should make this show fire. Unajua ukilose unapigia mkuu.
Mkubwa.
Hiyo joke ni kama ni bana tukilose bro.
Yeah.
Tukilose.
Ah, wajua hawa ukiomba msamaha wanaweza kusamea. So, haina shida.
Ah, okay. Tuende tunalo pia.
Twende tunalo.
Haya.
Okay. Lakini tukivutwa ni wewe utasema unataka kuresign, sio mimi.
Wewe ndio utapiga simu. Na hata wanatupigia on behalf.
Hata hiyo itaweza kuwa joke mbaya. Lakini si ni April Fool's Day.
Yeah.
Ukimaliza unamwambia it's the April Fool's Day.
Ukimaliza kupiga simu,
Inategemea ni nani.
unamuuliza mkubwa, unajua leo ni lini?
Leo unajua nini? Nataka ni April Fool's Day.
Victor, umekosa kazi ukaona ufanyie utoto hapa.
Cheki, mkubwa, sorry, mkubwa, we didn't mention you like a joke like that.
Nisikupate huko mahali.
It is just for the game. Tumeacha. It is April kila mtu. April Fool's Day. Tukimaliza tutaimba it shoulder knees and toes.
Yeah, kabisa.
Unaweza vutwa kazi. Now we want to start. The rules are very simple. You go there, you pick whatever is there. Kama ni moja, unaiangalia, unaiweka chini hiyo side nyingine. You have absolutely 30 seconds to ensure that your partner can get what you are describing. Hakuna kutoa hata sauti hata moja.
30 seconds. Wow.
Tuko sawa Mike hapo na time? Ah, ako fit. Sasa tunaanza na nani?
Nyinyi.
Chezeni rock, rock, scissors. Na sikukata na kucha.
Haya.
Rock, paper, scissors.
Ah.
Ah, kwani unafanya vipi? Aya, tuanze. Aya, 3 2 1. Na bado. Itabidi baba tuanze, baba tumekatwa baba.
Anza wewe. Anza tu.
Acha tuanze.
Baba, ema nianze.
Anza manze, anza.
Enda.
What?
Itakuwa ndefu.
Guys, it's the moment where boys versus girls, and boys will always be boys.
Itakuwa ndefu.
Boys are always champions.
Ah. Jichocheni.
Hatujai lose. Ai.
Tuongee. Unaongea mingi kwa nini?
Hey! Hey! Bro, time, just another time. Bro.
Computer na keyboard.
Hey!
Keyboard.
Time iko. Ijafika. Tuko sawa. I told you. Next. Next.
So mtu ako allowed kama imeandikwa pale TV, mtu ako allowed kushika TV.
Alifanya hivi, hakushika. Alifanya hivi.
Ah.
No.
Nilifanya hivi. Na hata sijasema TV, nimesema ni keyboard.
Mtu ako allowed kushika.
Nime use to describe keyboard.
So unaweza shika kitu inafanana na hiyo kitu.
Eh.
That is the question.
But isikamfanane nayo. Mimi si yangu ni keyboard, sio TV.
Kama ni kiatu nikuje nikufanyie hivi, iko sawa.
Eh.
Unaweza shika mguu yako, unaweza shika mguu yako useme ndio irelate na kiatu.
Bora kama anatuibia.
Hawa wanatuibia.
Endea Karo.
Nianze?
Anza.
Hizo vitu nakwambia ni ngumu bro. Huyu asiangalie. Unajua Carol last time alikuwa anaambiana.
Guy.
Roll, umgeuze roll. Ah, ni kama anaona. Kwa unaangalia masaa mangapi mdo wangu? Angalia mdomo wake.
Hii nayo ni
Time, tuanze time hapo. Maiki fiti? Sawa, twende.
Comb.
Yes.
Devi! Devi kuja hapa, hizi maswali gani unaleta hapa?
Na mbona haona rahisi?
Pia last time pia alifanyia hivyo man.
Ah ah. Ni kama
Angejua aje yao ni rahisi, yetu ni rahisi.
ni kwa vile ni galcha.
Anajuanga lazima nianze. Sasa anasema za juu sasa zikuwe ngumu.
Eh.
Devi! Ni sawa.
Magalcha.
Enda ulete ingine baba.
Endea.
Director.
Mtu wangu.
Sisi ngoja.
Nilikuwa nimeambia na mimi. Ngumu.
Baba eh.
Angalia hivi.
Baba chukua rahisi baba. Unaweza mix.
We.
Hey! Baba nakuaminia baba.
Bro.
Haya, twende.
Eh.
Nini bro? Serious. I'm very serious.
Preacher. Winning.
30 seconds hazijaisha.
Angry.
Zijaisha.
Angry.
Ah.
Ah.
Safi.
Ah, Maiki
Mikey
Angry.
anaongeza
time.
Lakini
time.
Eh, anaongezea time.
hapana. Lakini acha nikwambie. Angry yes kama bro.
Yeah.
Ati. Angry nini ni kama unaenda low bro.
Si umekasirika bro?
Ni kama
Bro, hiyo ni angry gani man?
Lakini cha muhimu umeshika bro.
Karibu nikatae kushika bwana. Ah.
Ati serious.
Serious angry. Hey, ameangalia. Haya, anza.
Hey, hey.
Mikey time, Mikey time. Haya, somba.
Laughter.
Haufai kuongea. Tulisema hufai kuongea. The rule of the game.
Sikuwa nimeanza kudescribe.
See, mtu lakini huwezi ongea.
Sikuwa nimeanza kudescribe.
Ametoa sauti, si ndio?
Ah, amwambia.
Ametoa sauti.
Sikuwa nimeanza kudescribe.
Umetoa sauti.
Sasa hata hujui ni nini.
Umetoa sauti.
Lakini isikuwe laughter.
Sikuwa nimeanza kudescribe.
Isikuwe laughter.
Sikuwa nimeanza kudescribe.
Sawa.
Unajua time zinaenda.
Mikey anza.
Haiwezi anza.
Anaanza saa hii.
Anza saa hii. Laughter.
Haiwezi kuwa laughter. Haiwezi kuwa hiyo ni wrong.
Hiyo hapana. Hiyo alikuwa shatoa sauti.
Rules of the game say not.
Hiyo alikuwa shatoa sauti.
Haufai eh.
Hiyo alikuwa shatoa sauti.
Mimi nimechekea hiyo joke yako.
Ah ah. Hiyo haiwezi.
Aya, narudi tuchukue ingine basi.
Haiwezi. Eh, hiyo haiwezi.
Haya.
Hauwezi.
Unatoa sauti na tunasema kuna kutoa sauti. Si ungefanya hata kama joke ufanye hivi.
Hey.
Time, time, Mike anza hiyo kitu.
Hiyo ni mbaya.
Haya.
Speaker.
Mbona ni point ulisema kuna kupoint kitu inakaribia nayo.
Nini wewe ulishika hapa TV ukamwonyesha hadi no.
Nimesema keyboard. Keyboard na simu hazikubaliani.
Ulishika TV ukaonyesha.
Haiwezi.
Nimemwonyesha ngoma.
Haiwezi.
Tulisema usishike kitu yenye inafanana.
Ina relate nayo.
Yenye inakaribiana.
Sijashika.
TV ina relate
Na keyboard.
Na keyboard aje.
na keyboard. Yes, unaweza
Yeah.
Mtu akikupointia unajua tu ni speaker, unaangalia ni speaker, speaker, ni speaker.
tumia keyboard kwa TV. No.
Hapana.
What is that TV bro?
Mnatuibia, mnatuibia.
Sisi kusema TV.
Nyinyi hapana.
Ah,
Mnatuibia.
Nyinyi mnatunyanyasa sasa.
sasa kuanzia saa hii sasa basi hakuna kupoint kitu, sasa tuko fair.
Sawa. Haya.
Sawa.
David, unajua David ni mtu wangu ambaye anaunda hizi scripts. Na amekuwa na Pauline hapo nje. Umekuwa kina gumzo ingine mrefu. Sielewi ni nini.
Na ukiangalia ana mdomo mtamu sana.
Eh!
Ni kama ali influence kidogo.
Eh. David! David nini?
After hapa umuone kando.
Ameleta zingine. Tunaweza angalia hizi.
Ah ah.
Weka pale. Acha niingie. Si mimi naingia next. Ah, mimi naingia next.
Leta, leta Viki. Nakujua. I know you.
Ah, ungeweka hizo chini, hizo sasa ni mbaya. We.
Acha zikae hapo.
Sawa guys, let us continue for I think the last time.
Anza.
Acha niende hapa nianze hii kitu. Is the David. David.
Ah ah, Mwadime umeona.
Mwalimu aona zimebaki pasa kwa tu hivi.
Umeangalia. Umeangalia.
Hiyo ukipata.
Mimi siwezi ona huko. Mimi mpaka nivae miwani ndio
Hiyo
Hiyo
nione.
ukipata.
akipata tunaikata.
Sasa naona aje kitu naweza ona sasa.
Haya, endelea. Ukijua out.
Eh, unachukua ingine.
Haya.
Mwadime alikuwa tu hivi.
Haya, explain.
Sasa nichukue tu ingine basi baada. Ah, mbona akijua tunaanza ingine anajua tunaanza ingine aje?
Hapana, wewe unachukua na unainua hivi.
Umeona?
Umesema nikichukua tunaanza ingine. Heri tu nichukue ingine.
Umeona Mwadime?
Hiyo tutakuwa tunapoteza time.
Hapana.
Umeona?
Siwezi ona mbali huko.
Najua umeona wewe.
Niangalie.
Unajua mbaya nimeepa hiyo ya kwanza ilikuwa ngumu. Sasa ya pili sasa ni mbaya. Ah, na imeanza. Acha tuanze hapa. Na niangalie barabara.
Eh.
We.
Hoodie. Safi safi.
Ai. Ukidescribiwa kitu kaa hiyo utajua.
Sijafanya hivyo, nimeivaa, nikaivaa alafu nikavaa kofia. Wewe hujaget, wewe umeget.
Mimi elewa bro.
Wewe always be boys.
Sawa.
Oh, ni mna
So far tuko tie. Hawajalose hawa kitu.
Hawajaruzi eh.
Wewe huyu ana namuona hapa anachungulia wewe.
Siwezi ona kitu.
We.
Kwani unachagua?
Hii nayo ni mbaya.
Aya, twende twende twende. Mike fanya kajambo. Tena huyu anasema huyu anaongeanga na sura yangu.
Ah.
Acha tuangalie. Kwa kini. Najua leo ni Fool's Day.
Zip. Jacket.
Twende. Hey, hey. Mike time inaisha.
Nyororo.
Mike time inaisha. Eh. Mike Time inaisha.
Sweater. Jacket.
Time imeisha, time imeisha, time imeisha. Zipping. Zipping.
Zipping.
Zipa.
Zipa. Si nimesema zip.
Ah ah.
Si ni zip.
Time imeisha.
Sa zip.
Zipu ni moja lakini haijafunga.
Hapana.
Ikifunga ni zipping.
Rudi ukae. Ah, time imeisha baba.
Nimesema zip.
Tushashinda. Wewe rudi. Tuko 1 point juu. Story mingi tusiongee hapa. You are losing. Boys always be boys.
Nichukue ingine, si ndio?
Ah, Ah,
Tufanye ingine. Sababu
Nimesema zip.
alisema zip na ni kitu ni the same thing
ah, ah. Eh, eh.
Ah
na
Hakuna,
The same
zipper.
hakuna.
hakuna kuna
Sasa ndo tusibie.
ngoja nimwambie.
Nikuulize wewe, nikuulize.
Sasa ndo tusibie wacha
Ah ah ah, ngoja.
Ah, ah.
alisema zip.
achana na wao, achana na wao.
Ah, kuja ukae chini.
Ngoja.
Wewe unataka nikuulize baba, zipa na zip zinakaribiana vipi?
Tuko na ngapi basi na wewe? Tume Ngapi?
Zip na zipa ni zip si ni kitu the same. Borake ni nyororo.
Zip ni hii.
Na nikasema kwanza nyororo na kwani zipa na Kiswahili ni nini?
Zipa ni mtu. Wewe Devi, zipa ni mtu.
Zipa ni nini?
Zipa ni mtu. Na zip ni kitu hapa, these are two different things.
Zipa ni wewe una describe vibaya.
Zipu ni ile kitu. Zipa.
Zip ni hii, zipa ni mtu. Sasa jamani itakuwa hivi gani? Haziwezi karibiana. Ni kama uite mtu zip.
Nimekufanyia hivi nikakwambia.
Director, tuende break kidogo, si ndio?
Nikasema
Guys, we'll be coming back after this commercial break. So far, boys always be boys and boys, boys always win. Hapo wasichana wanasikia vibaya, wameweka sura za maajabu ajabu.
tuko na tatu, si ndio? Mbili. Mbili.
But you're always champions.
Sawa bwana.
Catch us after this short commercial break. Guys, welcome back. This is the Recap Show. My good name is Victor Odhiambo, a boy handsome home and away. Na kama una masharti sharti nami manake mimi sitishwi, sitishiki na sitetemeki jamani. Now tonight on the recap wall we have Lotto, na tunasema Lotto sio ndoto pale manake leo draw ya saa 4 unaweza shinda shilingi 250,000. What an amazing, amazing point. What to do is go to your M-Pesa saizi, 777 000 is the pay bill number. Then account name is DTV. Now unaweza cheza kutoka shilingi 50 mpaka shilingi 1000. That is 50 bob to 1000. Nakwambia ma thousands zinanisumbua. 50 to 1000 and you can get yourself 250,000. By leo saa 4 mtu wangu. Yaani unatoka tu hivi recap show ukicheka cheka before ulale, kapesa kashaingia. Imagine. And the good thing is ukikosa kushinda leo, kesho kuna mega draw. And mega draw unaweza pata Probox yako pale baridi, Probox mpya brand new. I think zero mileage. Yeah, that is basically zero mileage. Uko mpaka na karatasi, unapata Probox yako pale baridi na unaweza win 100 million Kenyan shillings. So play, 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 Lotto sio ndoto. And from us we say asante sana Lotto. Ama namna gani? Let us come back to the show however. Hawa majamaa wametuibia. Tukienda break, director amekuja hapa akasema ati oh, zipa ni zip. Sijui zipa inakuanga zip pia inaweza funga kama buttons. And I told you bro.
Na ngoja walingoja tukaenda break.
Mbona hawakusema tukiwa show?
Mbona hawakusema?
Alafu Pauline anaenda kunywa maji.
Eh.
Akirudi ikachange.
Nilikwambia na mdomo mtamu.
Devi si mkorafi.
Alienda kunywa maji akirudi David huyo.
Anasimamia haki ya wanyonge.
Ati bro ni ukweli zip ni zip.
Anatetea wanyonge.
Lazima anatetea haki ya wanyonge.
Ah ah.
Hiyo ni uongo. David si ndio wanyonge jamani, tuibie bwana.
Wajua hawa wanatetewa na kila watu. Sisi ndio watu tunaachwa.
Jamani.
Sasa maana David atutetea, anatetea tena. Lakini sawa.
Sawa tu. But we are back and you know so far we are the winners, right? We are the winners. Yeah.
Draw 3-3.
Hamja lose mbili, hamja lose mbili hapa. Hamja lose mbili hapa.
Eh, gani na gani?
Sawa, ni kama tuko draw.
Aya.
Ni kama tu, nani tu, ni si tunaanza mimi.
Ni nyinyi.
Ni sisi.
Sawa baba, enda pale ufanye mambo yako.
Eh eh.
Lakini baba ile mambo yako ya serious. Kindly describe it, okay?
Alikuwa anamaanisha ngumi.
Ai, nashangaa kwa Ati anger.
Acha tujaribu tena.
Aya, Viki.
Surely.
Guys, we are, nasema bado Lotto sio ndoto. Eh. Ah, baba, mbona umekuja kama umeshakuja? Eh, eh.
Mtu wangu. Sasa huku.
Bag. Bucket. Sasa umechukua nini baba?
We. Eh.
Nini wa describe? Mzigo. Luggage. Dogi.
Hapana.
Hii ni nini?
Mtungi.
Eh.
Oh, lakini bag, bag, suitcase.
Hiyo time.
Yeah.
Time
Ah!
Time ilikuwa imeisha.
Ah.
imeisha.
Ah!
Time ilikuwa
No.
Hayo
imeisha.
Ilikuwa ndio imefika.
Time ilikuwa imeisha.
Bado.
Ndio ilikuwa
Ndio
Time ilikuwa
imefika mzee.
imefika. Ndio
imeisha,
Ndio ilikuwa imefika.
imefika. Ndio imefika.
dakika pita. Time ilikuwa imeisha.
Ah, ilikuwa imefika mzee.
Baba, baba
Ilikuwa
Time ilikuwa
nikuulize.
imeisha.
ishaisha.
Time ilikuwa imeisha.
Kusema kweli ya Mungu.
Honestly.
Eh?
Time ilikuwa ishaisha.
Baba, hii ni nini baba?
Ni nini?
Hata kuonyesha hivi.
Answer ni?
Ili akakuonyesha kupa
Suitcase.
Ah.
na anatoa nini?
Baba, hii nini?
Alafu anakuonyesha.
Sasa kama ungefanya hivi, singeelewa. So uchukue upanga alafu uvurute baba ndio suitcase. Ah.
Wajime vitu zako.
Lakini tumepata ni vile time tu. Lakini tumepata.
Lakini si time ilikuwa iko.
Lakini tumelose time ilikuwa imeisha.
Na alianza kucount
Ni mimi
Baba,
before hata udescribe.
naenda.
ni wewe.
Aya.
So mko tatu bado.
Ni wewe unaenda bwana.
Ni huyu, ni
Si ni mimi.
Zini.
Pauline.
Anaangalia.
Wewe.
Hey, Karo. Hey.
Ni kubaya.
Sorry.
Makeup.
Nishajua ni nini.
Eyeshadow. Eyebrows. Eyelashes.
Hii time kwani ya mkao wakifanya bwana? Hawaja time hawaja count time yao bwana.
Hapana.
Nayo acha nikwambie, haungefanya hivi kwanza, haki singeshika.
Sasa nimesema makeup, makeup.
Shika hii nini? Alafu
Mazee Mike anataka kuandika time yao bana.
Hapana. Ilikuwa sawa.
tumetumia
Na anakuwaga vizuri.
30 seconds.
hata less than
Na nimekwambia tangu uende kunywa maji hivi. Kuna mambo yamefanyika hapa kwa corridor, sijui ni nini. Daesak Media Services, please. Put corridors with glasses so that you can see what they're doing.
David is an honest guy. Eh, Mwaji.
fourth surely.
Mm-mm.
Hey! Haina rahisi lakini. Haya, baba twende. Baba uko sawa? Hii tukishinda baba hii tunachonga tu viazi jamani. Uko sawa? Time tuanze.
Nazi.
Mko
Mayai, mayai.
Ah!
Costa Rica gani kwa malazi? Mko gani kwa malazi?
Baba nikuulize. Nasikia ninakata hivi bwana.
Hivi.
Si nazi unapasua hivi na unatoa pia.
Mimi nafanya hivi.
Hivi.
Sasa wewe huoni hivi kijiko.
Hivi.
Umefanya hivi ndo nikaelewa bro.
Ah! Ah.
Ay, ay.
Devi.
Hey.
Devi. Ah! Ameangalia bwana. Wewe usi exchange anachukua ya juu aweke ya chini. Wewe usidhubutu.
Mm?
Haya.
Hii nayo ni ngumu.
Twende. Time imeanza.
Hii ni kama nitatumia hii.
Twende, time inasonga ujue. Hey, hiyo hata mimi siwezi pata.
Sasa.
Tumesema hakuna kushika vitu. Time. Hakuna kushika vitu.
Devi manze.
Hakuna kushika ngoja. Ngoja.
Nionyeshe. Amka unionyeshe.
Time. Time.
Kwani time yao haiishi?
Time ngoja ishi bwana.
Yetu iliisha hivyo hivyo.
Time.
Ah, manze Devi.
Time.
Eh, imeisha, imeisha, imeisha.
Imeisha.
Mtu wangu ya ni nini?
Ameshika mpaka meza lakini.
Nini? Ati
Mouse.
ah, si ungelifanyia hivi.
Alio ni mouse.
Si ungelifanyia hivi. Ungelifanyia hivi. Hivi. Au.
Ai.
Ama na maisha nipanye nakimbia kwa nyumba. Fanyane hivi.
Angelifanyia hivi.
Lakini wewe toa sauti basi.
Hivi.
Sasa kutoa sauti.
Hata hivi. Surely.
Nijaribu kufikiria nisikie.
Haya twende. Twende jamani.
Wacha tujaribu.
Time mtu wangu.
Oye, anza kuomba bro.
Time imekuwaje hapo? Tumebaki time mingi ama tunamaliza show?
Next time.
Eh, mtu wangu. Wamesema hakuna kushika vitu.
Eh, lakini wewe shika. Tunaweza shika.
Oh.
Mm-mm.
Hujashika imeza?
Si ni meza tu nilikuwa nataka kutumia.
Hata yeye anaweza shika. Shika tu.
Sasa ndio tunaanza bro.
Mm.
Ah.
Kabati. Wall unit.
Hmm?
Wall unit. Wardrobe. Kitchen cabinet. Wani baba.
Time imeisha.
One. Ah, wewe unatupia vitu zako mingi baba. Unasikia vitu zako mingi. Sasa baba hii nini hii?
Hmm?
Uniambie hii what?
Unajua umeanza
Unataka kama kabati. Time, time, time mtu wangu, anza kurekodi hapo time.
Blackboard.
Kwani si hii ingine tumepata?
Eh, tumepata.
Tuko draw.
Hatuko draw, mli lose.
Si wali Eh.
Mouse.
Mouse.
Thing.
Amka.
Ah,
Amka.
Tuko draw.
Ni nani? Amka.
Pia mlikuwa mna lose.
Amka. Yenu mkalose. Yenye imefuata.
Time mtu wangu
Kama wewe ni yenye imefuata hata kama wewe ni mchawi hutajua.
Eh?
Director amesema time imeisha. Tunafaa kufanya saa moja, tunakuja hapo wawili, tunachina nini?
Tufanye moja moja kwanza alafu tufanye Wacha kuhepa.
Eh, hiyo ndio tunataka.
Time bado iko.
Fanya moja moja.
Ni kama hiyo ameona.
Eh,
Eh, niko. Hapana, sijaona by the way.
Umejua ni mbaya.
Ninajua.
Wewe chukua, wacha story mingi.
Mungu, Mungu, Mungu naye ni nani?
Kwani unaweza chukua tu wenu.
Mwadime.
Ai ai ai.
Eh, hii nani bado nimechukua hiyo nilikuwa imeandikwa.
Imeandikwa na mkono.
Hii nimechukua hiyo huko chini nikisema itakuwa hiyo. Kumbe ni mbaya. Mwadime ukiniangusha itakuwa mbaya.
Ndio nayo bro.
Sawa? Twende time. Sawa.
Eh, wangu. MC. Host. Eh, mtu wangu.
Sawa, twende.
Host. Victor.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Host wa recap.
Eh, time imeisha.
Ah, lakini ngoja, ngoja bro.
Time imeisha.
Nilikuwa nakuonyesha hivi. Hii kitu tunafanya saa hii saa hii.
Tuko draw.
Host wa recap.
Yangu.
Lakini si sahi tuko kwa show ya recap bro.
Si ndio recap.
Lakini si wewe ni host.
Si ndio lakini host wa recap.
Niseme recap hivi.
Anakufanyia hadi hivi.
Ah!
Wewe hata wewe sasa.
Enda karo. Na usifanye hizo vitu zako eh.
Tuko draw saa hii mama.
Usiende kufanya hizo vitu zako.
Wewe angalia huko wewe. Baba lakini nakwambia hii show tunafanya sasa hivi bado unisikizi baba.
Iye.
Eh, ameangalia. Ah, ameangalia.
Sijaona kitu ese.
Twende.
Hii ni kama pia ni mbaya.
Siku hivyo.
Haya. Time inasonga, 10 seconds zimeenda.
Bike.
Hizo ni mbao.
Stairs. Nini?
Ah!
Ghorofa.
Ah, time, time, Mikey.
Nini hivi?
Time, Mikey.
Time, time, time.
Ghorofa.
Time, time, time. Time. Time.
Shelf.
Time, angalia time pale baba. Time.
Time imeisha, time imeisha.
Time imeisha. Ninajua ni nini? Nijibu. Nijibu. Nijibu.
Time bado.
Time imeisha.
Time imeisha bro.
Time ishaisha bwana.
Time imeisha.
Ladder. Ladder. Ah, we are still winners. We are still winners. Now, this next part before we finish the game, watu wangu hapa ndio tunasemanga mwenye anaweza anapata 1 million points. Unajua ukipata 1 million points ng'ombe anaweza kufikia. Usha win.
Umeanza. Si nimekufanyia hivi na nikakufanyia hivi na nikapanda.
Lakini Pauline hivi na akapanda.
Pia niambia sasa vitu hiyo vitu ya nyuma ya shelf.
Sasa tuna nani pale? Mwalimu tena tena.
Ishi?
Tunaona mtu mmoja wa hii side.
Eh.
Mnaangalia kenye maandiko hapo mkiwa wawili, mnaweka pale.
Haya, twende.
Sasa unamdescribia, anadescribia mtu wake.
Oh.
Mwenye atapata wa kwanza ndio winner. Lakini sasa wewe unajua, lakini watakuwa na 1 million points. Watakuwa wametupiga.
Kuja.
Enda. Baba.
Anza sala bro.
Mvua, rain. We are winners, eh.
Hapo sawa.
Boys, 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 eh. We are winners, eh.
Hii nayo wacha nikwambie kitu.
Ah, ah. Tuseme nini?
Hii nayo wacha nikwambie.
You can see, tuseme nini?
Hii Mwadime alianza we mapema kushinda Paulina.
Ah ah.
Acha tuambiane, turudie tuambiane.
Ah, kuna.
Yes, mwanze saa hii.
Ah, uongo. Ah, uongo.
Mwadime
Uongo.
Director amekubali.
alianza na plus tena ulikuwa umeiona.
Uongo.
Eh, amka.
Si ndio ilikuwa ya juu? Yes.
Nilikuwa nimeona aje.
Amka Mwadime.
Na wewe umekuwa wa mwisho
Ah, ngoja.
Nani
kufanya show.
No,
hapana?
Inamaanisha yeye aliiona.
huyu alianza, mimi sikuona.
Inamaanisha yeye aliiona.
Tunaambiana time, anzeni
Nani amefanya show wa mwisho?
Yes, mwanze.
kudescribe.
Ah, lakini
Nani amefanya nani
No, waanze.
Hapana, tutaambiwa time
ngoja.
ngoja.
tuanze.
Waanze.
Na si tumegeuka sote?
Ngoja kwanza niulize.
Hapana, wewe umeanza before nianze.
Amesema umesikia?
Umeanza before Paulina aanze.
Ukweli.
Lakini si tumegeuka sote?
No, no.
Hapana, amka.
Hakuna argument yake ni
Hapana,
Yake ni ati niliona hiyo mvua before nifanye.
Alianza
Sasa yeye ndo alikuwa
Na yeye alikuwa mwisho.
Kuja. Kuja
Hiyo
Alianza before police.
tutaspread.
tushaona.
Enda.
Yeye ashaona hiyo tayari.
Hiyo ashaona bwana.
Nani?
Hatuwezi
Hiyo weka chini hiyo mchukue ingine polisi.
Lakini hii game hapana.
Enda.
Hii game hapana, tusha win director.
Hapana, we enda.
Ah ah, chukua.
No.
Kuja tuchukue hii.
Weka tu baba. Sasa tutafanya nini jamani? Ama tu exchange.
Haya.
Eh? Tu exchange wewe na wewe.
Tuanze. Ah ah.
Tuende na wewe.
Tuambieni tuanze.
In 3, 2, 1, twende.
Tail.
Ah.
Ah, it has been concluded. We are winners of this game. They cannot rig us out and God is knowing that sisi ni wale watu. Sasa hii show, sasa mwenye wamelose hivi tulisema tutapigia mkuu. Sasa waende pale wa dance and shoulder knees and toes.
No.
Sasa tuende tu kazi bado.
The stage is yours.
Hata tumesema hivyo.
Unataka kupigia Mr.
Nyinyi mmeanza.
Kuria?
Amjaenda.
Ah, imeshaisha. Ni 1 million points. Sasa tuko hata na 1 million point 1.
Lakini acha nikwambie, hii kitu nayo si fair.
Si, ndio nakwambia.
Ni mbona si
Sasa yeye ndo amecount bado.
amekaa unataka sema 1 2 3 tukaanza.
Yeye ndo amecount.
Tena ajui jamani. Alafu mnaifanya video. Sawa tu. Enda mdance. Tumalize show. Director anasema time ni mbaya. Tunaita sana shoulder knees and toes.
Yaani kila siku nikikujanga kwa hii show ni kudance.
Hey, hey.
Unajua mimi napenda CBC. Lazima tu support CBC.
Tupige practical hapa.
Eh.
Very good.
Haya, twende.
Lakini hii haikuwa tufanye hivi.
Unataka kupigia kush.
Wacha, wacha.
Tuweke simu upigie kush sasa hivi.
Na
Alikushika kichwa.
Nina credit.
credit by the na credit by the way.
Acha ni dance.
Now guys, this was the recap show. We are just finalizing. Until next time, keep on working hard, never give up. I love you guys so much. In meanwhile, twende. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes.
Jolani Santos.
Kwani wewe disi yako iko kwa kichwa? Aya, twende basi.
Angalia si trend.
Achungia si trend.
Chunga si trend sasa.
Unaweza kuwa meme. Haya.
Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, knees and toes.
Head, shoulder, knees and toes, knees and toes, knees and toes.
Head,
Head, shoulder, knees and toes, ears, nose and mouth. We love you guys. Until next week. God bless you.
You are watching Daesak TV, the Cradle of Goodness.